Asante kwa sababu jina lako ndio ngome yetu. Asante kwa sababu kupitia jina lako tumehifadhiwa, kupitia jina lako tumeheshimika, kupitia jina lako adui hajatuweza. Tunajikabidhi mbele zako hata siku wa leo, popote ambapo watoto wako wanakutazama, popote ambapo watoto wako tuko tayari kusikia neno lako. Roho Mtakatifu ukajifunue katikati yetu kama mwalimu, ili kile ambacho utaenda kuzungumza na sisi kikafanye kazi kwenye maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wameongoza kusifu, wameongoza kuabudu. Asante kwa ajili ya vipawa ambavyo umeviweka ndani yao. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa, siku yetu ya Ijumaa ambayo ni siku ya maombi. Lakini nitamani kushare neno kidogo kabla ya kuomba. Popote ambapo unatutazama, nina uhakika kabisa hauko sehemu hii kwa bahati mbaya, wala hauko sehemu hii kwa sababu ya mazoea. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anaenda kuzungumza na wewe siku ya leo. Kwa popote ambapo ulipo, fungua moyo wako, mruhusu Roho Mtakatifu kuzungumza ndani ya moyo wako ili tuweze kupokea kile kitu ambacho Mungu amekikusudia. Na somo letu la leo linatoka kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 12 mstari wa 9 mpaka 14. Kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 12 mstari wa 9 mpaka 14. Tasoma kwa wasiojua kitabu cha Mathayo kilipo, ni kitabu cha kwanza Agano Jipya. Sio kaanza kufungua kuanzia mwanzo wa Biblia. Kwa kitabu cha kwanza Agano Jipya ni kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 12 mstari wa 9 mpaka 14. Biblia inasema, akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao. Na tazama, yupo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Wale Mafarisayo wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Ukisoma hii mistari ni mistari mizuri sana, na leo nilikuwa nasoma nikatafakari mambo mengi sana. Ukisoma ule mstari wa 9 anasema, akaondoka huko Akaingia katika sinagogi lao. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao. Na tunapozungumzia sinagogi kwa kipindi cha sasa, ili uweze kuelewa, pata picha ya kanisa. Ni sehemu ambapo watu walikuwa wanakutana kwa ajili ya kujifunza neno na kumwabudu Mungu. Sasa Yesu anasema akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao. Manake hili sinagogi halikuwa sinagogi la Mungu, lilikuwa ni sinagogi la watu. Kumbuka Yesu alipoingia kuna sehemu nyingine akasema, nyumba ya baba yangu haiwezi kawa nyumba ya wanyang'anyi. Alizungumzia the same place, lakini alisema ya baba yake. Lakini anaingia kwenye hili eneo, kwenye ule mstari wa 9 anasema akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao. Kwa mara nyingine anasema akatoka huko akaingia katika kanisa lao. Manake hilo kanisa, kila kitu kinachofanyika humo ni kwa utaratibu wao wenyewe, hawamuhusishi Mungu. Kwa kama kuna pristi kwenye hilo kanisa, kama kuna mchungaji, ni mchungaji ambaye amejiweka yeye mwenyewe, sio wa wito. Kama kuna taratibu ambazo zinaongozwa kwenye lile kanisa, hizo taratibu zimewekwa na wao wenyewe bila kumhusisha Mungu. Kwa anasema akaingia katika sinagogi lao. Kwa kumbe kuna masinagogi ambayo yalikuwa yamewekwa na Mungu na yalikuwa yana Mungu ndani, na kuna masinagogi ambayo yalikuwa yamewekwa na watu. Kama ambavyo sasa hivi ninavyozungumza, kuna makanisa ambayo yameanza au yamewekwa na Mungu mwenyewe kwa sababu yake yeye mwenyewe, na watumishi wake wana wito ambao huo wito unatoka kwake Mungu yeye mwenyewe. Kama Yesu angeingia kwenye hayo makanisa leo, asingesema makanisa yao, angesema kanisa la kwangu, au angesema nyumbani kwa baba yangu. Kwa hiyo unayenitazama, unatakiwa uanze kuangalia kwa picha kubwa zaidi. Popote ulipo ni kwa Baba ama ni kwenu nyinyi wenyewe. Sasa utajuaje kwamba hapa ni kwetu sisi wenyewe na hili eneo ni eneo ambalo au ni kanisa ambalo Mungu amelisimika yeye? Nataka tusome ule mstari unaofuata, mstari wa 2. Na tazama, yupo mtu mwenye mkono umepooza. Anasema natazama. Mwandishi Mathayo anataka msomaji aangalie kwamba pamoja na kwamba lilikuwa kanisa lao, lakini kuna kitu ambacho sio cha kawaida ndani ya lile kanisa. Anasema natazama, yuko mtu mwenye mkono umepooza. Kwa ndani ya hilo kanisa kulikuwa kuna mtu, lakini mwandishi hasemi kuna mtu mgonjwa. No, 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 no. Na ukiona Biblia inakuwa specific kwenye aina ya ugonjwa, maanake kuna kitu ambacho inataka tukione. Anasema ndani ya hilo sinagogi, tazama, kulikuwa kuna mtu, na huyo mtu alikuwa na changamoto moja. Biblia inasema mwenye mkono umepooza.
Sio tu ndani kuna mgonjwa, lakini anajaribu kuelezea aina ya huo ugonjwa aliokuwa nayo mtu. Anasema huyu mtu pamoja na kwamba ana mikono miwili, lakini kuna mkono wake mmoja umepooza. Unapozungumzia kwa habari ya mkono uliopooza, maanake ni mkono usioweza kufanya kazi. Ukitaka ujue tu umuhimu wa mkono mmoja, si kuumia huo mkono mmoja, ndio utajua umuhimu wa huo mkono mmoja. Sasa huyu mtu alikuwa na mikono miwili, lakini mkono wake mmoja ulikuwa hauwezi kufanya kazi, umepooza. Manake nini? Manake huyu mtu kuna vitu vya maendeleo alikuwa hawezi kuvifanya. Lakini pamoja na kwamba huyu mtu alikuwa hawezi kufanya hivyo vitu vya maendeleo, alikuwa tayari kwenda kwenye sinagogi. Kwa pamoja na changamoto aliyokuwa nayo, hiyo changamoto haikumfanya asiende sehemu ya kuabudia. Lakini kulikuwa kuna changamoto moja kwenye hilo eneo ambalo anaenda kuabudu. Ilikuwa kwao ni kawaida kumuona akiwa anakuja kila siku na mkono umepooza bila kupata solution yoyote. Biblia inasema wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Zamani nilipokuwa nikisoma au nikisikiliza mahubiri, nilikuwa ninafikiria Yesu alimponya huyo mtu, na alivyomponya Mafarisayo ndo akamuuliza. Lakini ukisoma hapo utagundua ni kwamba mstari ule wa 10 anasema, natazama yupo mtu mwenye mkono umepooza, wakamuuliza. Kwa hiyo walipomuona Yesu ameingia kwenye hekalu, wale Mafarisayo walikuwa wanajua kwenye hekalu kuna mtu ambaye amepooza, na wale Mafarisayo walikuwa wanajua katikati yetu kuna mtu tayari ameibuka mwenye uwezo wa kuponya. Kwa hiyo wakasense kwamba kuna uponyaji ambao unatakiwa kufanyika, lakini kabla uponyaji haujafanyika, ngoja kwanza tumvuruge huyu mtu. Hatuna shida na huyu mtu mwenye mkono ambao umepooza. As long as anakuja kila siku kanisani anaondoka, sisi hatuna shida. Lakini huyu mtu aliyeingia ni kama anakuja na utaratibu mpya. Tuna habari za sehemu zingine alipoenda. Kila alipoenda aliponya wagonjwa, alifufua wafu. Na leo tunamuona ameingia kwenye hili kanisa. Lakini ndani ya hili kanisa letu tuna utaratibu. Na utaratibu wetu kwenye hili kanisa ni lazima kutokuvuruga huo utaratibu ambao umewekwa ndani ya hili kanisa. Manake kama mtu amekuja amepooza, huyo mtu anatakiwa aachwe jinsi alivyo. Na mbaya zaidi, siku hiyo ambayo Yesu aliingia ilikuwa ni siku ya Sabato. Kwa hiyo walipomwona Yesu kabla hajaponya, wakajua kitu ambacho anaenda kukifanya. Na walipoona kitu anachoenda kukifanya, walichokifanya wakamuuliza, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Kwa wao hawa Mafarisayo, umuhimu kwao ni siku na taratibu za ile sinagogi. Lakini kwao hawaoni umuhimu wa mgonjwa aliyepooza mkono kuponywa. As long as kuna taratibu zinalindwa, as long as kuna taratibu haziharibiwi, sisi hatuna shida. Lakini hata kama kuna mgonjwa yumo humu ndani, tunachokitaka yeyote anayekuja humu ndani aheshimu utaratibu wetu. Kwa Yesu tumekuona humu ndani na tunajua kwa tabia zako unataka kumponya huyu mtu. Lakini sisi tunachotaka kukuambia, tunaheshimu taratibu zaidi kuliko uponyaji wa huyu mtu.
Nilipokuwa nasoma nikashangaa sana. Nikarejea kwenye kipindi ambacho tupo sasa. Nikagundua bado tuna mafarisayo wengi sana ambao hawataki kuona utembeo wa nguvu za Mungu katikati ya ibada. Hawataki kuona uponyaji ukifanyika katikati ya ibada. Hawataki kuona deliverance zikifanyika katikati ya ibada. Hawataki kuona watu wakitoka kwenye matatizo walionayo katikati ya ibada, kwa sababu tu kuna utaratibu ambao wameweka na wanauheshimu huo utaratibu. Kuna swali moja ambalo nataka kukuuliza. Maumivu ya yule mtu mwenye mkono uliopooza, ni nani ambaye alikuwa anayasikia yale maumivu? Je, kuna farisayo yoyote alikuwa anaona madhara ya mtu kupooza mkono? Maumivu siku zote huwa yanakuwa kwa yule mtu muhusika mwenyewe. Ukitaka ujue maumivu ya kidonda, muulize mwenye kidonda. Mwenye kidonda ndo anajua kiwango cha maumivu alionayo. Huyu mtu aliyepooza kanisani, huyu ndo anajua madhara ya mkono kupooza. Anajua vitu vingapi amevipoteza kwa sababu ya mkono kupooza. Kazi ya Farisayo, kwa sababu hajui maumivu yoyote alionayo mtu aliyopooza, kazi yake yeye ni bora kutunza sheria na taratibu za lile eneo kuliko yule mtu aliyepooza. Kuna watu ambao wana shida, wanasumbuliwa na changamoto nyingi sana, na wako kwenye makanisa tofauti tofauti, lakini ndani yao wanajua kabisa kwamba kwa mfumo wa taratibu zilizoko kwenye hili eneo, kwenye hii shida mimi siwezi kuchomoka. Na wamekuwa waoga kutoka kwa sababu wanaogopa mafarisayo wakijua itakuwaje. Siku moja nikawa naongea na mtu mmoja, akaniambia, mtumishi, nataka sana kuja kwako, kweli ninahitaji kufunguliwa na shida na nguvu za giza, ila jambo moja ninakuomba, nikija pale kwenu ongea na media team wasinipige video, wasinirekodi. Nikamwambia subiri, wakikukaba vizuri utakumbuka hata kama kuna media. Siku kilala kuanzia saa 9 mpaka saa 10 unakabwa, hautakumbuka kuna media, utakuja tu. Kwa sababu kuna level ya pain ikifika, hauna namna utaweza kuvumilia hayo maumivu uliyokuwa nayo, na hautaweza kumwogopa tena Farisayo, kwa sababu wakati wewe unakabwa, Farisayo kajifunika na blanketi, haisikii yale maumivu ulionayo. Kazi yake yeye sio kuhakikisha uponyaji wako, kazi yake yeye ni kuhakikisha anatunza utaratibu uliopo. Kuna msemo mmoja naupenda sana, unasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Na ngoja nikwambie siri moja, nimekiexperience hichi kitu. Kuna wachungaji ambao wanapinga deliverance sana kwenye madhabahu, lakini ndani yao wanajua hata wao wako possessed. Wanajua hata wao wanahitaji deliverance, na wengine chini kwa chini wanapita wanaenda kutafuta deliverance, wanafunguliwa, lakini wakirudi kwenye zile madhabahu, as long as uliyepooza sio wa kwao, wanakuacha, wanaendelea kutunza utaratibu. Lazima ifike sehemu, nisikilize, popote ambapo unakula kiroho, kiongozi wako wa kiroho kwenye hilo eneo yuko liable na maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo Yesu alipoingia tu, Biblia inasema angalia, kuna mtu ambaye mkono wake umepooza. Maanake kumbe hata Yesu alimuona yule mtu aliyepooza, na alipomuona nilikuwa na tafakari, yamkini Yesu akamwangalia akaanza kufocus kwake na akataka kumsogelea. Alipokuwa akitaka tu kumsogelea, Farisayo akainuka. Kama unafikiri na kudanganya, kawaulize watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapaka mafuta lakini wanasali kwenye makanisa yenye Farisayo. Kawaulize. Watahakikisha wanazima zile huduma zilizoko ndani yao, kwa sababu ni kinyume cha taratibu. Sio rahisi sana Asiyejua pito la wewe kutaka mtoto, umekaa miaka 13, 14, 15, mama kwenye ndoa. Ukikaa unaenda kanisani unaona watoto wa wenzako wanacheza, wanawashika watoto wao. Mbaba akipita njiani anamwona mbaba ameshika mtoto wake, hauwezi kujua pain anayoifeel. Huwezi kujua. Unaweza kumwambia wewe jitie moyo kwa Bwana, jitie moyo kwa Bwana, hujajivaa viatu vyake. Ngoja nikwambie, ukiendelea kulinda huo utaratibu, kuna siku tu Yesu ataingilia kati. Na kama haujamruhusu Yesu kuingia kwenye kanisa lako, huyu mtu ataenda kwenye kanisa jingine, na akikutana na Yesu kwenye lile kanisa jingine harudi tena kwako. Biblia inasema wakamuuliza swali, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Je, ni halali kuweza kufanya maombi ya deliverance wakati ibada inaendelea? No, no, no. Huo sio utaratibu wetu. Utaratibu wetu ni atakufuata ofisini kama anaumwa. Ninakumbuka nilikuwa sehemu fulani, hilo eneo hawakubali kabisa kuanzia kiongozi wao juu kwa habari ya deliverance. Siku moja wakamwalika mwimbaji wa mziki wa Injili ambaye amepakwa mafuta yake ya kutosha, akaanza kuabudu kwa habari ya damu ya Yesu. Katikati ya ibada mama mmoja akaanguka. Alipoanguka akaanza kupiga kelele, moto, anaungua. Nilikaribishwa kwa sababu kulikuwa kuna tangazo la ndoa kwenye hilo kanisa, kwa wale walikuwa wanaoana na mimi nilienda kuwasindikiza. Basi yule mtu alipoanguka nikaona kundi la wazee wamekuja, afu wakatengeneza cycle, nikajua hao wanataka kukemea. Alafu mmoja akaingia kwenye ile cycle akamwambia tulia, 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 tulia. Anampetipeti. Akimgusagusa yule pepo ndo anazidi kupiga moto, moto. Anamwambia tulia, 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 tulia. Pepo anazidi kupiga kelele. Wakiwa bado wanampetipeti yule mama akainuka. Alivyoinuka kale ka group kakasambaratika. Sitasahau, nilifedheka sana. Akaitwa mlinzi, akatoka nje mlinzi, akaja akamshika yule mama, akatoka naye nje. Kwenye lile kanisa hawaamini kabisa kwa habari ya nguvu za giza. Wako kwenye lile kanisa kwa ajili ya kulinda utaratibu. Ni hatari sana ukakaa sehemu ambao mafarisayo ndo wanatawala kwenye hilo eneo. Wako tayari kukuona mkono wako ukiwa umepooza, lakini hawako tayari kukusaidia. Ni hatari sana mtu akawa anaumwa njaa, akakwambia njaa inaniuma, afu akamwambia jitie moyo kwa Bwana. Bwana hashibishi. Mpaka siku utakapo feel maumivu ya hiyo njaa, ni rahisi sana kuja kumuelewa mtu aliyekuja kuomba kwa habari ya chakula. Ona mstari unaofuata. Yesu akasema, mstari wa 12, mstari wa 11, akasema, akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja? Yaani nampenda sana Yesu. Akamwambia, sikilizeni nyinyi mnapenda sana sheria na taratibu, lakini na swali katikati yenu, na swali langu linasema hivi, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Akaambia sawa, ni siku ya Sabato sawa, lakini katikati yenu nyinyi, maana kipindi kile wengi walikuwa ni wafugaji, ni nani ambaye siku ya Sabato kondoo wake akiingia kwenye shimo akamwacha yule kondoo afe, aseme siwezi kukugusa kondoo kwa sababu ya Sabato, na yule kondoo hapo? Katikati yenu yeyote anaweza kufanya hivyo, anyoshe mkono juu. Mafarisayo wakamwangalia, wengine wajifanya wanahesabu makenchi, kwa sababu ndani yao wanajua kwamba haiwezekani tukamwacha yule kondoo. Na napenda mfano, angalia Yesu kaamua kutumia mfano sio wa binadamu. Hajasema ni katikati yenu ni nani anayeweza kumwacha mtoto wake.
Nikiongea kwa habari ya mwanadamu nimeingia ndani yenu sana, lakini tu kwa habari ya mnyama. Kwa nini hamwezi kuzitunza hizo taratibu huko majumbani kwenu? Ni kwa sababu ndani yenu hamuoni uchungu wa huyu mtu aliyopooza, lakini mnathamini kondoo, wanyama kuliko maumivu ya huyu mtu. Ukisoma hapo utagundua Yesu alikuwa anazungumza nao, anawaambia sikilizeni, you people are very selfish. Nyinyi watu mnajijali wenyewe, vitu vinavyohusiana na maisha yenu mko very serious. Wakati mwingine mnavunja paka taratibu. Nime experience hichi kitu, mzee anakupigia simu anakuambia sikiliza mtumishi, kuna mtu nimemwagiza aje kwako kanisani kwetu, kwa sababu hapa kwetu hakuna hivyo vitu, hawaruhusu hivyo vitu, kwa nimemwagiza aje huko kwenu mumuombee. Nje ya kanisa yuko tayari kuvunja utaratibu, lakini ndani ya lile kanisa hawezi kuvunja ule utaratibu. Kwa nini? Yesu anasema ni nani kati yenu ambaye anaweza kumwacha yule kondoo? Kwa hiyo kuna maumivu kwa mnyama kuliko maumivu kwa binadamu. Maisha ya sasa hivi, kama wewe mwenyewe haujionei huruma, kama wewe mwenyewe haujachoka na unachokipitia, usifikiri kuna watu wanaweza kachoka kuliko wewe unavyojichoka. Kama wewe mwenyewe huoni huruma na hilo tatizo, usifikiri kuna watu wataona huruma zaidi yako. Most of people, they are very selfish. Ni lazima wataona ni rahisi kujijali vya kwao. Ninakumbuka nilialikwa mkoa mmoja niende kumwombea mtu zamani sana nikiwa form 6. Kwa nikakatiwa na tiketi ya basi na kila kitu. Nikaenda, ilikuwa Jumamosi. Nikaenda nikafika kule jioni, wakasema huduma tutafanya asubuhi. Lakini wakasema kwa sababu ni asubuhi tunatakiwa kwenda kanisani, tusipoenda mchungaji atatutafuta. Kwa mtumishi tunaomba sisi tukuache na huyu mgonjwa, sisi tutaenda tukaonekane, alafu tukishaonekana tutarudi. Na ngoja nikwambie Farisayo walivyokuwa na wajanja. Huku walipomwona tu Yesu kaingia, wakamuuliza. Wameenda kanisani, wamerudi, ibada imeisha, tunataka kuanza maombezi, mchungaji wao akaingia. Nakavaa kola, nikasema leo ipi liwalo na liwe. Nilihakikisha ninawasha moto, yule pepo analia isivyokuwa kawaida. Mchungaji anashika miguu, anajitahidi, anatetemeka. Tukaomba pale, deliverance ikaisha. Nikapewa hela yangu ya basi, kesho yake nikaondoka. Lililotokea huko sikutaka kujua, kwa sababu kwangu mimi niliona ni bora yule mgonjwa aliyopooza mkono anyanyue mkono kuliko kutunza zile taratibu alizokuwa nazo. Sasa jiulize, umeumia huo mkono kwa muda gani? Baada ya Yesu kuuliza hilo swali, mstari wa 13 akasema, kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha, ukapona, ukawa mzima kama ule wa pili. Kwa Yesu akavunja utaratibu wa siku ya Sabato. Na ukisoma huko mwishoni, wakati wanamlalamikia akamwambia, nyinyi hamjui lolote kwa sababu mimi ndo Bwana wa Sabato. Nisikilize ambao unanitazama. Tunamshukuru Mungu, hizi huduma za online zinavunja utaratibu. Kwa sababu kuna watu wengine huko kwenu hamwezi kupokea aina hii ya maombi. Lakini leo hii nazungumza na wewe ukiwa sebleni kwako, nazungumza na wewe ukiwa umeshika simu yako. Leo hii Bwana wa Sabato anataka kukuponya huo mkono unaokusumbua. Kuna watu hamwezi kuexperience hivi vitu kwa sababu ya woga na taratibu ambazo zimewekwa kwenye nyumba zenu za ibada. Lakini ashukuriwe Mungu, tunaomba wakati mafarisayo hawapo. Na siku unapoenda kanisani watashangaa mkono wako wa kulia na mkono wako wa kushoto uko sawa sawa. Lakini kabla hatujaingia kwenye haya maombi, Biblia inazungumza kwa habari ya huo mkono uliopooza. Wapi ambapo kwako kuna poozo? Poozo ni lile eneo ambalo hauwezi, lile eneo ambalo limekaa haliwezi kusogea, haliwezi kufanya chochote. Wapi ambapo kuna poozo? Wengine wana poozo kwenye uchumi, wengine wana poozo kwenye afya, wengine wana poozo kwenye karia, Wengine ninavyozungumza na hii, kuna mapoozo yako tayari kwenye familia. As long as Mungu amekupa nafasi ya kusikiliza, kuna kitu anaenda kukifanya. Biblia inasema akamwambia, nyosha huo mkono wako, na mkono ukapona pale pale. Nataka nizungumze na wagonjwa ambao unanisikiliza popote ulipo. Siongelee kwa habari ya uponyaji wa kesho, ninaongelea uponyaji wa sasa hivi. Baada ya haya maombi, nataka ucheki. Nilikuwa naongea na dada mmoja, akana nisimulia siku ya Jumatatu tulipokuwa tuna maombi na mtumishi John. Anasema hakuwahi kuziona siku zake huyo dada kwa muda wa miezi kama 9. Anasema tulipokuwa tukiomba, katikati ya maombi akagundua Mungu ameshajibu maombi yake. It was instantly. I'm not talking about tomorrow. I'm not talking about tomorrow. Na nataka uliangalie, focus kwenye hilo eneo lenye poozo. Alafu watumishi wa Mungu wataenda kumwabudu Mungu. Na watakapokuwa wakimwabudu Mungu, ni muda pia wa sisi kuweza kutoa sadaka zetu. Kuna namba ambayo itakuwa inapita hapo. Hebu wakati unatuma hiyo sadaka kwenye simu yako, unamwambia Mungu, nina poozo kwenye hili eneo. Kwenye hili eneo nimechoka. Nimechoka na kutiwa moyo na Mafarisayo. Nataka intervention yako sasa. Biblia inasema akamwambia, nyosha huo mkono. Instantly ule mkono ukapona, ukawa kama mwingine. Leo hii utachomoka kwenye eneo lilopo. Ninajua kuna vitu vingine sio rahisi kuviprove wakati huo huo, kama mtu anaomba issue ya promotion, lakini amini, nitakapoenda kuomba right now, muujiza wako utatokea katika ulimwengu wa roho. Utakapoenda kazini, manifestation itakuja katika ulimwengu wa mwili. Lakini kuna yale magonjwa ambayo yanaonekanika, una uvimbe, sijui unasikia maumivu kwenye mguu, sijui unasikia vitu vinatembea mgongoni. Hivyo instantly as I pray right now, huo uponyaji utakuja kwako. Kwa hiyo angalia hiyo namba ambayo inapita hapo, tuma sadaka yako kwenye hiyo namba wakati watumishi wa Mungu wanaabudu. Hakikisha unatuma sadaka yako, lakini wakati unatuma sadaka yako itamkie, sema Bwana, sadaka yangu inaenda kwenye hiyo madhabahu, iende na hili poozo nililonalo. Mtumishi wa Mungu atakapoomba, hiyo nguvu ya Mungu ikaniguse hapa nilipo.
Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you,
Yes.
Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, come and do what only
Yes.
Yes, endelea kutoa sadaka yako.
Love the Lamb of God.
Iconnect na hilo poozo.
Demons tremble at the mention of your name. Oh, Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. You are the fire, the chain breaker, miracle working God, Lord my deliverer. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of
Mighty man of war,
Yes.
Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh,
Yes.
Yahweh, come and do what only you can do.
Thank you Jesus. Popote ambapo ulipo, popote ambapo unanitazama, huu ni wakati wa Mungu kufanya kitu chake ambacho amekusudia. Wapi ambapo kuna poozo, ninaenda kuachilia nguvu ya Mungu popote ulipo, na you are going to experience it. Kama mnaangalia mko wawili, hakikisha mmegusa hicho kichombo ambacho mnatumia kukiangalizia. Kama ni simu basi mnaiweka kwenye meza alafu iguse hata na kidole. Kama ni screen, ni TV, unaisogelea unaigusa. Kama umeshikilia simu yako hapo hapo, nitakapoanza kuachilia nguvu ya Mungu, utashangaa kuna kitu kinatokea. Wengine utaona mikono inatetemeka sana, kwa sababu hii nguvu ambayo inaenda kupita ni nguvu ya uponyaji na ni nguvu ya kuondoa hilo poozo. Utai experience, kwa sababu hata mimi hapa kwenye madhabahu I can feel the power of God. Na kama kwenye nguvu kuna nguvu ambayo naisikia nikiwa hapa kwenye hii madhabahu, nina uhakika nitakapoiagiza, nitakapoiruhusu, popote pale ulipo utaenda ku experience the same. Utaenda ku experience the same. Ukiwa umefunga macho yako, Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya utayari wako, asante kwa ajili ya kuthibitisha neno lako. Popote ambapo huyu mtu mmoja anatazama, ninaachilia nguvu ya Mungu sasa hivi. Ninaachilia hiyo nguvu ya Mungu sasa hivi. Ninaachilia hiyo nguvu ya Mungu sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hii nguvu ya Mungu ifike hapo ulipo right now. Right now. Hiyo nguvu ya Mungu ifike hapo ulipo sasa. Yes. Hilo pozo likutane na hii nguvu ya Mungu sasa. Huo ugonjwa ukutane na hii nguvu ya Mungu sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninazungumza na kansa, ninazungumza na kansa, ninazungumza na HIV, ninazungumza na allergy, ninazungumza na asthma, every demonic diseases, kila ugonjwa wa kipepo, kila ugonjwa wa kipepo, Kila ugonjwa wa kipepo ninakuamuru kwa huyu mtu kuanzia sasa, achia na usirudi tena, achia na usirudi tena, achia na usirudi tena. Poozo popote lilipo, kila kikwazo. Huyu mtu alipooza mkono wake akashindwa kufanya baadhi ya vitu. Kila kinachokukwamisha kwenye eneo lolote, kwenye eneo lolote kwenye maisha yako, kuanzia sasa ninang'oa hicho kikwazo. Kama ni pepo, ninakuamuru kuanzia sasa, ninakuamuru kuanzia sasa. Unaijua sauti yangu, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, umwachie, chomoka haraka, umwachie, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaondoa hizo vimbe, ninaondoa hizo vimbe, whether ni wamesema ni fibroid, mpaka ukishika unaisikia. Ninaiyeyusha sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila maumivu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyao za miguu ninayaondoa kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa ajili ya mkono wako. Asante kwa ajili ya kitu kizuri ambacho umekifanya. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, amen.